Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyu salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu, amma ba'du. Ama leo tumeamua tupeane ujumbe kama kawaida yetu kuyazungumza na kuyafikisha yale yote ambayo tutakwenda kuyatumia katika maisha yetu, yatakwenda kuwa na mchango na faida katika maisha yetu. Tupo katika zama ambazo zimechafuka sana, zama ambazo mambo yote ya maana yanapigwa vita na yanapingwa, lakini yale mambo ambayo yasiyo na maana, yasiyo na kichwa wala miguu, basi yakapewa nguvu sana na yakapigwa promo kubwa. Mara nyingi sana huwa tunahimizana juu ya masuala ya kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia aya mbalimbali, kwa kutumia majina mbalimbali, kwa kutumia mbinu mbalimbali, njia ambazo wale waja wema walipita, wale waja wema ambao auliyaullahi walipita. Lakini kama nilivyotanguliza kusema kwamba majambo yote ambayo ni mazuri yenye maana huwa ni yenye kupigwa vita. Lengo lote hili ni kwamba mwanadamu atolewe katika reli, mwanadamu atolewe katika makusudio mazuri, makusudio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Sasa hili lengo la ibada hili ndio ambalo utakuta panapigwa vita hapa, pale ambapo akapita mapito mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano hii dua tawasuli ambayo tunaionyesha hapa, tawasuli hii ya Wasir Shafi, basi tawasuli ambayo ya Sheikh Yusuf ibn Ismaila An-Nabhani nafaana Allahu bihi. Kuna baadhi ya watu hawataki vitu hivi, wanaona havifai, lakini ni vitu vyenye maana, ni vitu vyenye faida, ni vitu ambavyo vimewaokoa wengi sana na mitihani mbalimbali, vimewasaidia wengi sana kuepukana na mitihani mbalimbali. Wakasoma tawasuli hii ya Sheikh Muhammad, Sheikh Yusuf ibn Ismail an-Nabhani nafaana Allahu bihi, basi ikasaidia.
Zipo tawasulati nyingi sana, zipo njia nyingi sana za kupita, na miongoni mwa njia hizo kuna kitabu kingine hiki hapa hiki Al-Jawshan Al-Kabir, nacho pia kina manhaji zake za kupita, ambazo pia ukiweka makusudio yako na nia zako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia na anakuondoshea kila yenye kukusumbua. Yote haya ni mapito ambayo watu wamepita, mapito ambayo waja wema wamepita. Tukitafsiri tu kwanza, tukiangalia tu, tuangalie kidogo hapa, anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanaka la ilaha illa anta al-ghawthu al-ghawthu salimna min al-bala'i ya rabbi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, maanake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Subhanaka, umetakasika, kutakata ni kwako. La ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe. Alghauthu, alghauthu, msaada, msaada. Salimna min albalai, tusalimishe sisi kutokana na balaa ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu. Sasa mwingine anakuwa apiti ndani hivi, hajaelekezwa kujua tafsiri zake. Haya, tukiangalia hapa anasema wanasaluka ya ghafira alkhataya ya Allah, ya kashifa albalaya ya Allah, ya mujzila alataya ya Allah, ya wahiba alhidaya ya Allah, ya muntaha arrajaya ya Allah, ya ba'itha albaraya ya Allah, ya dafi'a alqadaya ya Allah, ya alima alkhafaya ya Allah, ya raziqa albaraya ya Allah, ya qadhiya almanaya ya Allah, ya sami'a shakaya ya Allah. Anasema wanasaluka, na tunakuomba hewe, tunakuomba wewe, ya ghafira alkhataya, ee mwenye kusamehe makosa. Ambaye ni nani mwenye kusamehe makosa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasaluka ya ghafira alkhataya, ya kashifa albalaya, ewe mwenye kuyaondosha mabalaa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine. Kashifu albalaya. Sasa ni maneno mazito sana haya ambayo manhaji hizi tunazipita ambazo zimepitwa na waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala.